Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Watanzania tukiwa katika wakati wa kumlilia Mungu ili huruma zake na neema ziwe juu yetu katika wakati huu ambao ni wakati mgumu sana, kwa sababu tayari tumeshapoteza watu kadhaa kutokana na ugonjwa wa korona, huku kesi zikiwa zinaongezeka siku hadi siku. Jina langu ni Elijah Kitomari wa Lumen TV. Siku chache zilizopita tunakumbuka eneo hili lilikuwa limeungua moto, na hili ni soko la Samunge hapa jijini Arusha, na wafanyabiashara walikutana na wakaamua kupanga mikakati kwa ajili ya kulifanya soko hili kurudia tena. Lakini pia wataalam pamoja na mkuu wa wilaya na yeye pamoja alikutana na wafanyabiashara na kisha wakapanga mipango namna gani wanaweza wakalirudisha soko hili na kuliweka katika hali ambayo itakuwa ni rafiki kwa ajili ya nyenzo nyingine ambazo zinaweza zikasaidia endapo maafa yanatokea. Mfano, kwa sasa hivi nyuma yangu unaweza ukaliona soko hili la Samunge likiwa katika ujenzi ambao unakaribia kuisha. Takribani ni kama 90% hivi ya ujenzi umekamilika, na wafanyabiashara baada ya muda watakuwa wamerudi na kazi zao kama kawaida. Fuatana nami katika wakati huu ambapo tutakuwa tukiongea na wafanyabiashara.
Soko tumelipata vizuri na tumejenga vizuri. Changamoto na kuja hapo ni habari ya mitaro. Tunaona kama maji unayaona hapa. Viongozi tumewafuatilia, wamesema ndo wako kwenye mchakato, ndo hivyo. Kwa urasmi tumehamia hapa, lakini tunaona tulivyo hapa, tuko juu ya maji hapa. Tumeweka meza, tuko juu juu. Mteja kuja ninakuwa ni changamoto sababu ni maji.
Maji tu kama unavyoona, kwa sababu hapa mimi nilipo sio kwangu, ni kwa jirani yangu. Kwangu ni kule kwenye maji, yaani huwezi kupanga chochote pale, maana hata ujenzi tumesitisha kwanza, kwa sababu maji yamejaa pale, huwezi kuendelea hata kujenga, maana nimeishia kupaua tu. Nataka kuweka meza, ndio hivyo, mvua imenyesha, tumeishia hapo, ujenzi hauendelei tena. Tunasubiri sasa tuwekewe mitaro ili tujue sasa inakuwaje.
Na soko mmeshahamia?
Tulishamia kuanzia Jumatatu ya wiki iliyopita kule. Ila ndio hivi sasa, hamna mtu anayeingia kwa mazingira kama haya kulivyojaa matope, hamna mtu anaingia ndani.
Na hii mitaro mlipanga kuiweka kabla mvua haijanyesha au baada ya mvua kuanza kunyesha?
Kabla mvua haijanyesha kulikuwa kuko vizuri. Kwa hiyo na tulivyoambiwa kuingia ndani, tulijua lazima wataweka mitaro kwa sababu ilikuwepo mwanzo. Kwa sababu hatuwezi kuishi bila mitaro, kwa sababu mazingira kama hivi wameshatengeneza barabara, maanake kule kwenye barabara kuko juu, huku kuko chini. Kwa mvua ikinyesha lazima maji yanatuama huku hayaendi, maana yamezuiwa na barabara. Kwa hiyo lazima wataweka mitaro. Ila sasa mpaka sasa wiki inaisha hii hatujajua mwafaka inakuwaje. Maana tunashindwa kufanya kazi, wateja nao wanashindwa kuingia. Kama hivi tumejiegesha hapa lakini mteja hapiti, maana kufai ni matope kila mahali.
Na viongozi wa soko wao wanasemaje?
Viongozi hawajazungumza kwa kweli bado, ila bado wanapita, sijajua wao wanachukua tathmini au inakuwaje, lakini bado wanapita. Ila hawajazungumza chochote mpaka sasa.
Habari ya kazi mzee?
Salama, habari ya kwako?
Fresh. Kibanda chako kiko wapi?
Hiki hapa.
Hapa unauzaje hapa?
Hapa nauza kwa tabu sana, japokuwa bidhaa sijaweka. Na unajua soko hili tuliunguliwa. Tuliunguliwa, tukaja tukapewa ploti upya. Kwa hiyo baada ya kupewa ploti upya tumeanza kujenga. Ujenzi wenyewe ni kama hivi unavyoona, ambao juu maji chini, kama vile tuko Vietnam badala ya kuwa Arusha. Sasa ndio tunajenga jenga hivi tukiwa juu ya maji.
Na hii hali ilikuwepo tangu zamani ama ni?
Hii hali ni ya siku zote, mvua zinaponyesha. Hasa mvua zinaponyesha. Na mkuu wa mkoa alivyokuja siku ile hapa, Mrisho Gambo, akitugaia ploti zetu upya, kulikuwa na mvua lakini zilikuwa hazijatwama maji hivi. Ndio maana waliweza kugawanya barabara hizo unazoona zinapita upande huo na nyingine upande ule kule. Lakini tukitazama amekwenda ametusahau. Ilikuwa arudi aangalie, je, wale watu wangu baada ya kuwagawia ploti wamefika wapi? Wamefikia wapi? Je, wana kero ipi mpya? Ili angerudi kutuona kama hivi tulivyo. Hakuna kiongozi yoyote aliyopita. Japo tuna kiongozi wa soko hapa alipita siku moja nadhani jana, akasema hebu jiongezeni mjichangishe mchimbe mtaro.
Epison Fanuel, Mimi ni mkuu wa soko hili la NMC au Samunge. Ni kwamba baada ya soko kuungua, ni kwamba kilichofanyika, wafanyabiashara walikuwa wana haraka. Kitu cha kwanza walikuwa kama wana hofu kwamba labda huenda wasirudishwe tena kufanya biashara hapa. Kwa hilo, kwa ilivyokuwa nasikia sikia, unaona sasa baada ya hapo, lakini na ile haraka walikuwa wanataka kuingia kwenye soko, na kutokana na hali ya maisha, kutokana na hali ya maisha yao na nini wanategemea hili soko, lakini ikabidi waruhusiwe. Baada ya kuruhusiwa, kwa kwamba ikaonekana kwamba lazima ifanyike nini? Ifanyike kwanza isawazishwe kwa greda. Baada ya kusawazishwa ndo karuhusiwa kuendelea kujenga ili waendelee na biashara zao. Kama unavyoona kuna wengine bado wanaendelea na ujenzi na kuna wengine biashara tayari wameshaanza kufanya wanafanya. Sasa changamoto ilikuja kwa sababu ilikuwa sio wakati wa mvua. Sasa baada ya mvua kunyesha hivi juzi ndo changamoto ikatokeza ya nini? Yale maji kutuama pale, ikawa hamna pa kutokea. Lakini sasa baadhi ya awali ilikuwa kuna mitaro. Awali ilikuwa kuna mitaro, lakini baada ya kuja kusawazisha ile mitaro ikawa imefanyaje? Imepotea. Sasa ikaja watu kwa wafanyabiashara wakaingia tu wakajenga na mitaro, kama unavyoona mitaro ikawa hamna. Sasa baada ya mvua kunyesha ndo maji yakatuama, lakini kuna utaratibu ambao tuliongea nao, walinifuata nikawaeleza kwamba kwa haraka kwanza tufanye utaratibu wa kuweza kutafuta zile mitaro ilikuwepo ambayo baada ya kusawazishwa ilifukiwa. Kwa hiyo waanze kufukua ili yale maji yaweze kufanyaje kutoka kwenda kwenye mtaro mkubwa ambao iko huku chini.
Na wakati mnagawa ama mnapanga miundombinu itakuwaje katika eneo hili, kulikuwa na wataalamu ambao wanahusika na masuala ya maji yatapita wapi, maji itakuwaje yakioja mvua, kwa sababu hapo mwanzo mmesema mlikuwa na mitaro, na kwa nini hili la mitaro hamkulipa kipaumbele pia? Kwa sababu ni wakati wa mvua, kabla soko halijaungua mvua ilikuwa inanyesha pia.
Kutokana na siseme sijui niseme ndio haraka za wafanyabiashara wanaofanya humu ndani au ile hamsha hamsha, kila mmoja ilikuwa ni kelele, ni vurugu na nini, lakini ndio baada ya kusawazishwa tu walikuwa wana haraka, kuna kabidi waachiwe waanze kujenga, ndio wakaachiwa wajenge. Kwa hiyo ni kitu cha haraka kimefanyika sana.
Na hii kuachiwa, aliachiwa na waziri mkuu wa mkoa ama ni uongozi tu wa soko?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndo aliruhusu kwa ajili kutokana na zile changamoto alizoziona, akaona ni vizuri kwamba kwa kuwasaidia, ili kwa sababu wengi walikuwa wanalalamika sana. Walikuwa wanalalamika sana, maisha ni magumu, tumeunguliwa na nini. Unaona, akaona awasaidie kwa haraka kwamba kusaidia kusawazisha ili waweze kuingia, ili waweze kuendelea na biashara yao.
Na sasa baada ya hilo kutokea, nyinyi kama uongozi wa soko mmechukua maamuzi gani ili kuwasaidia wafanyabiashara?
Mimi kama kiongozi wa soko hapa, ndo kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nimeshaongea nao, tumwelekeza kwa ajili ya kwenda kufukua zile baadhi ya zile mitaro zilizokuwepo ili yale maji yaendelee yaweze kutoka, ili waendelee kufanya biashara yao sehemu ambayo hakuna maji, ili hata mvua inaendelea kunyesha ili iweze kuendelea kupita kule mitaro ilikuwa ya zamani kupeleka maji kwenye mtaro mkubwa kule chini.
Hiyo ni mipango ya muda mfupi,
Mipango kwa sababu tumeongea nao, walianza juzi jana, nikawaeleza na utaratibu wenyewe wanaofanya ni wao wenyewe wanaofanya kufanya biashara. Walishakaa, kuna sehemu nilishaongea nao pale, wamekaa wakasema wamejichanga. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanatarajia waanze kama sio jana ni leo kwa ajili ya kutengeneza ile mtaro ili yale maji yaweze kutoka kwenda kwenye mtaro mkubwa huko chini.
lakini mipango ya baadaye mna mpango gani sasa? Sababu hiyo naamini huo mtaro hautakuwa bora kama ambao utakuwa umejengwa na wataalamu kabisa.
Kwa sasa hivi hilo na ili kwa sababu kuniuliza swali hili liko nje ya uwezo wangu, ila ningeomba uende kule sehemu husika kama ni jiji kuna wa kulisemea hilo.
Lakini mmeshafikisha hayo malalamiko.
Yale malalamiko hayo yanajulikana toka awali, ndo maana ile kabla ya soko ilikuwa kuna mitaro ilikuwa tayari imeshaanza kutengenezwa, ndio ikaja kutokea kuungua. Yaani kuna mitaro tayari ilikuwa imeshatengenezwa vizuri tu kwa ajili ya kupeleka maji. Ilipotokea ile baada ya kusawazishwa, Kile kusababisha ikawa ilifukia na zile mitaro. Lakini hiyo kitu ilikuwa ipo, ilikuwa imefanyika. Kwa sasa hivi tunasema kwa sasa hivi siwezi kulisemea sana hilo, ila kuna husika kule juu tunaweza kulisemea hili zaidi.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.